Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana HAS-BLLION, tumepokea taarifa kuwa mwanafamilia na mmoja kati ya wafanyakazi kutoka kituo cha radio cha Times FM ambaye alikuwa anafahamika kwa jina maarufu zaidi kama DJ D Slash, ambaye kwa majina ambayo alifanikiwa kupewa na wazazi wake alikuwa anafahamika kama Hemedi Ali, usiku wa kuamkia siku ya jana ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 2020 ameweza kupoteza maisha yake. Alipoteza maisha yake akiwa njiani kuelekea kwenye hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Kwa wale ambao wangetamani kumfahamu DJ D Slash, alikuwa ni mfanyakazi wa Times FM ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kipindi cha The Playlist, kipindi ambacho kilikuwa kinaendeshwa na mtangazaji maarufu anayefanyia kazi WASAFI FM kwa sasa, namzungumzia LILYOMMY. Tokea kipindi ambapo LILYOMMY aliweza kusimamisha kipindi cha The Playlist, DJ D Slash naye pia aliweza kuwa miongoni mwa watu ambao walikaa kimya kidogo, kwa sababu kipindi alichokuwa akikitegemea kiliweza kuondolewa hewani. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.